Bwana, kama kawaida tupo site, tupo site. Sasa leo ama sasa hivi nataka niwaonyeshe ni hatua gani tuliofikia kuanzia hatua ya kwanza. Tumetoka huko pilika pilika zote, nyingine hatukuweza kuonyesha kutokana na umuhimu wa matukio yenyewe, lakini sasa hivi nataka niwaonyeshe so far tumefikia hatua gani kwenye huu mradi ama kwenye hii training. Mradi sio mkubwa wala mdogo, naweza tukasema tuko katikati hapo, ni mifuko kama takriban 1200 au 300 hivi, lakini si haba. Kwa hiyo sasa hivi zoezi mnaoliona kama hivyo ndio timu kazi imeweza kufinalize zoezi la packing. Zoezi la packing limeweza kutamatika. Dada hapa kama mnavyomuona anachokifanya ni kwamba anakata hizo pepa kwa vipimo maalum. Yeye ni mzoefu anajua, lakini so far zoezi la packing limekamilika. Hapa wana finalize tu mambo madogo madogo, lakini naomba nionyeshe pia zoezi la steaming linaloendelea sasa hivi. Baada ya packing zoezi linalofuata ni la steaming. So tuna steam kwa kutumia drums ama mapipa mawili. Hatutumii pasteurization chamber. Tuna pasteurize ndio, lakini tunatumia drums, hatutumii pasteurization chamber. Na hii inategemea na eneo ambalo tupo. Unaweza ukaenda eneo fulani ikakulimit kuweza kutengeneza pasteurization chamber. Kwa hiyo kama eneo haliruhusu ama pia kama budget hairuhusu, tunatumia mapipa kama hivi ama hizi drums tunatumia. Moto unaotakiwa kuwaka ni kama mnavyoona, yani haitakiwi moto uwe mdogo wala moto uwe mkubwa sana. Unachotakiwa kufanya ni kucontrol tu moto wako, kuhakikisha kwamba joto ambalo linazalishwa kutokana na huo moto linakuwa la kutosha. So zoezi la kuchochea si zoezi dogo. Watu wanaungua, watu wanatoka kamasi, watu wanatoka jasho, lakini ndio hivyo. Changamoto kubwa ya hili zoezi la kusteam ama la kupasteurize kwa kutumia hizi drums ni moja. Kwanza linachosha sana. Zoezi hili linachosha sana kwa sababu ni lazima uinload na uoffload hizo bags, utaweka na kutoa. Sasa katika kutoa utaungua. Imagine tuna bags almost 1300, 1300. So hizo si mchezo kuweza kuzisterilize ama kuzipasteurize kwa kutumia mapipa mawili. Kwa hiyo utajikuta kwamba unaweka, unatoa, unaungua, unafanyaje, lakini no way out, we have to move. So nataka niwaonyeshe pia kile ambacho kimeshafanyika. Kameramani wangu naomba unifuate niweze kukuonyesha. Hiki ndiyo chumba chetu ambacho tunaita ni shamba. Huku ndani tumehifadhi mashamba. So far yapo kwenye hatua ama kwenye process ya cooling. After cooling ndio tunakwenda kufanya inoculation ya kuweka mbegu. So hiki ndio chumba ambacho tunakwenda kukitumia. Chumba hiki nitawaeleza sifa zake, lakini pia nitawaeleza ni nini ambacho tunakwenda kukifanya. Come. Hapa kwenye main door kama mnavyoona kuna mlango. Huu ni mlango ambao tumeweka monkey wire. So far wadudu hawawezi kupita, lakini kuna wavu wa mbu ambao unadhibiti wale wadudu wadogo wadogo kuweza kupenya ndani ya chumba. So karibuni sana muweze kuona. Yes, hapa tupo ndani ya chumba ama ndani ya shamba. Chumba hiki ndiko ambako tunakwenda kuweka mashamba yetu ama ndiko ambako tunasema ndio shambani. Mashamba haya tunayaweka huku, mashamba ya uyoga tunayaweka humu ndani. Mkiangalia mnaona huku mbele jinsi palivyo. Sawa? Hili nilivyokuwa na rekodi video ya kwanza nilisema kabisa hili ni duka. Lilikuwa ni duka, so tukabadilisha matumizi kutoka kwenye duka kwa maana ya shop kuweza kulifanya liwe shamba. So kuna baadhi ya vitu tumefanya na kuna baadhi ya vitu pia tunakwenda kufanya. Haya ndio mashamba ambayo so far tumeshaweza ya sterilize. Mashamba yote haya tumeshaweza kuya sterilize kabisa. So hapa tupo kwenye hatua ya cooling. Hapa yanapoa, baada ya kupoa tunakwenda kufanya inoculation. Chumba hiki hakikuwa hivi mara ya kwanza. Wale watu ambao walikuwa wanatufuatilia kuanzia video za kwanza kabisa tulikuwa tunapost hiki chumba hakikuwa hivi, lakini tumebadilisha baadhi ya vitu. So far tumeweka baadhi ya venti, na chumba hiki jamani, tutakwenda kuinstall AC. Itakaa huku kwa ajili ya kufanya cooling, lakini pia vile vile kwa ajili ya kufanya zoezi hata tukifikia kwenye ile hatua sasa ya fruiting zile ule uyoga uweze kumea na kukua vizuri. So chumba hiki kina maboresho ambayo tunakwenda kuyafanya, mtayaona. Karibuni sana. Lakini pia kuna hii small cube.
Hii ni small cube. Hii cube pia tumeweza kuweka mashamba kwa sababu nafasi ni ndogo. Kama nilivyowaambia mashamba ni 1,300. Kwa hiyo tumeweka hapa mengine, haya yapo kwenye cooling. Ukiangalia mengi yameshapoa, haya yameshapoa tayari. Yanachosubiri sasa hivi ni inoculation ya mbegu, yameshapoa. Lakini haya huku mengine yamepoa na mengine ndiyo ambayo yanaendelea kwenye process ya cooling. So karibuni sana na muendelee kutufuatilia. Sisi ni TEMISE Tanzania. Tupo hapa tunafanya tukiwa tunaendesha hii training ya mushroom farming hands on training tunafanya hapa, lakini pia vile vile jamani, mashamba ya mwendokasi bado yanapatikana. Kwa hiyo kwa yote ambaye anahitaji mashamba ambayo yako ready, kwa maana ukichukua wewe unaenda kuhudumia kwa maelekezo yetu, na baada ya siku chache unaanza kuvuna uyoga. Mashamba hayo yapo yanapatikana Le Mushrooms Village. Kwa hiyo karibuni sana muendelee kutufuatilia kuanzia kwenye hatua hii. Tutaonyesha pia hatua ya inoculation, tutaonyesha jinsi tutakavyotengeneza layout na muonekano mzima wa shamba letu litaonekanaje baada ya kumaliza project hii. Kwa hiyo yote ambaye anatufuatilia endelea kutufuatilia, lakini pili, kwa yote ambaye anahitaji training, namba zetu zinajulikana, social media page zetu zinajulikana, unaweza ukatufuata huko ukapata namba zetu, lakini pia unaweza ukatutafuta moja kwa moja kwa zile namba ambazo wengi wanazifahamu, tukapanga ratiba and then tukafanya training. Kumbuka kwa wale wapenzi wetu au wale marafiki zetu, wale wanafunzi wetu, wale watu wetu wa Nairobi, tunakuja Nairobi next week. So tunakuja kufanya training huko, tutatengeneza pia pasteurization chamber na vitu kadha wa kadha. Bila kusahau, nikija Nairobi this time nakuja kutrain namna gani ya kuweza kutengeneza wine ya uyoga. Very sweet, ni nzuri sana, mtakuja kujionea, lakini pia mtatesti very good, I mean very tasty mushroom wine, ili baadaye tuweze kujua ni kwa namna gani tunaweza tukafanya biashara hiyo ya wine. So endeleeni kutufuatilia. Mimi ni Shaban Kabanga na ripoti kutoka hapa eneo la tukio. Kama nilivyowahi kusema ama kama nilivyotangulia kusema, hapa ni site, tupo site, tunaendelea na mradi huu, biashara ya kilimo cha uyoga, lakini ni kibiashara zaidi. Karibuni.